Ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ufundi cha Mombasa wameipa serikali na Wizara ya Elimu makataa ya saa 24 kutimiza matakwa yao kuhusu masuala ya elimu kwa kutafuta mbinu mwafaka ya kusuluhisha mgomo wa wahadhiri. La sivyo wataungana na wahadhiri wanaogoma na kufanya maandamano kote nchini. Viongozi wa wanafunzi wanasisitiza kuwa ikiwa madai yao ikiwemo malipo ya fidia kwa muda waliopoteza hayatashughulikiwa, watahakikisha hadhi ya elimu nchini inarejeshwa kwa nguvu.
Of which if they don't fulfill our pleas, we'll go out to the streets, join lecturers, we'll strike, we'll cause mayhem to the nation, and we'll make sure we'll get our demands. In addition to that, we can even form a committee for student leaders where we'll put our education matters in the table and represent us. In addition to that, we want the government to pay us for the time lost when we are not reading.
Leaders, we want to remind you that if you want to kill education in this country, we are going to stand strong as comrades, and I'm calling upon all comrades in the Republic of Kenya and your leaders that we must stand out, we must go to the street and ensure that we redeem the integrity and the dignity of education system in the Republic of Kenya.
Failure to which we are promising that we are going to join the lecturers. Waswahili walisema fahari wawili wakipigana ni nyasi huumia, na ile nyasi ndio hulisha hadi hawa fahari. Sisi kama comrades, it's with our taxes that we are paying the lecturers, we are paying taxes to the nation, we are contributing to the development of the nation. But ni sisi bado wanatudhulumu, ni sisi tunaumia, sio lecturers wanaumia.